Mahakama imesisitiza kuwa waziri wa uchukuzi ana uwezo tu wa kuidhinisha kile ambacho kimewekwa kwenye sheria. Aidha, mahakama iliongeza kuwa ni sharti masuala yoyote yajadiliwe bungeni kabla ya kuhalalishwa kama sheria. Kadhalika, mahakama imesema kuwa hatua ya NTSA kutoa vifaa vya kuweka mizigo kwa magari ya umma si halali, kwani ilibagua walemavu. NTSA imeshurutishwa kurudisha mabango ya magari yaliyotolewa na maafisa wake kwa madereva husika. Aidha, koti imeonya kuwa itachukua hatua kali iwapo waziri wa uchukuzi na NTSA zitakaidi uamuzi wake, huku waziri akiamrishwa kulipia gharama ya kesi hii. Haya yanajiri huku Jaji Mkuu Willy Mutunga akifutilia mbali koti za muda zilizobuniwa na NTSA. Kwa mujibu wa Mutunga, hatua hiyo imetokana na malalamishi ya umma kuwa kuna kesi za udanganyifu na rushwa. Denis Otieno, Citizen Nipashe.